Sisi tupo hapa wakina mama wakulima mboga mboga ambao tunajishughulisha na kilimo cha mboga mboga. Tuliunda kikundi chetu toka tarehe 17 mwezi wa 9 2017 tukiwa tunalima sehemu ndogo tu hapa vimboga mboga kama bamia, lakini tukajitahidi mpaka tukaanza kulima heka 1, heka 2. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka mwaka jana tulikuwa tuna uhaba wa maji. Uongozi wa halmashauri ya wilaya Bagamoyo walituwezesha mkopo wa 10% ambao mkopo ule ndio umetuwezesha kupata maji ya uhakika. Hivi sasa tunalima eneo kiasi cha heka 3 hadi heka 4. Tuko wakina mama 13 ambao tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi tumejiajiri, tunasomesha watoto, tuna vibanda vyetu vya kuishi. Ili eneo unavyoliona hapa tunalima hoho, tunalima nyanya chungu, tunalima biringanya, tuna shamba la hekari 5 ambalo tunalima. Mazao yetu haya yote tunauzia Ilala na wateja wanatufata hapa hapa shambani na hayatoshi. Changamoto tulionayo ni kwamba kama kiangazi tungepata uwezo wa kuweka drip irrigation ingetusaidia sana, kwa sababu eneo tunalolima ni kubwa. Lakini hata hivyo wakina mama hatujalala, tunapambana. Kiukweli soko sio shida sana. Changamoto tulizonazo ni kama hivi mipira, na tukipata mipira tutakuwa tumepunguza utegemezi wa watu kutufanyia kazi. Tutakuwa tumepiga hatua moja wapo. Na pili, ndio maana tumejipanua mpaka tumefika hata baharini. Ni kwa ajili tumeanza na mradi wetu tunaupenda na wenyewe tunamshukuru Mungu tunapata. Hauwezi ukafanya kazi kwa bidii Mungu akakunyima. Kilimo ndo kilivyo. Ni kuamua kupenda kazi yako unayoifanya, uithamini, uijali na yenyewe itakujali.
Habari yako ni yetu, habari yako ni yetu.